Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, tumekuwa tukiongea katika kuhusu hadithi ambayo inahusu Shadraki, Meshaki na Abednego, na nikawa nahisi kwamba tuendeleze kidogo. Na hapo jana kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi tukawa nasemezana kuhusiana kwamba Mungu anabadilisha hali. God is changing everything for your good. Anabadilisha mambo yote akapata kutendeka kwa ajili ya wema wako. Na nikawa nahisi kuambia mtu kwamba usikate tamaa. Wakati mwingi kuna mambo yanafanyika, hali ilitokea katika maisha ya Shadraki, Meshaki na Abednego, na ungedhani kwamba amefika mwisho, lakini Mungu naye kwa njia zake tu akawa anawatetea. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia mtu kwamba usikate tamaa. Mungu anakutetea. Mungu ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo katika yote haijalishi. Juzi tulikuwa tunajifunza kuhusiana na mbona Mungu akaruhusu upitie machungu ambayo unapitia, magumu ambayo unapitia. Mungu anakusudi. Everything works for good to those who love the Lord. Lako tu ni kwamba unampenda Mungu, na kama umpenda Mungu basi usiwari, usiingize wasiwasi, maana yote yanatendeka kwa wema kwako wewe ambaye unampenda Kristo. Naam, niruhusu kuendeleza pale kidogo, na nikawa nasoma ukisoma kitabu cha Danieli sura yake ya 3 mstari wa 24, kuanzia 23, 24, 25, lakini natilia uzito zaidi mstari wa 24. Na kabla basi tusemezane pale, kumbuka huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye himizo asubuhi ya leo. Ni wapo basi wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number 1 umeweza kusubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, na click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click pale na itakuwa vema zaidi. Naam. Kwa hivyo napozidi pale kwa pamoja, ningependa kujuza, na iwapo ungependa pia tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu, waweza semezana nami, utume WhatsApp, una swali, unahitaji la maombi, tuweze kuomba kwa pamoja, 0722 24 39 49. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, ukisoma Danieli sura yake ya 3 mstari wake wa 24 pale 25, of course ukianzia 23 unapata kutambua kuhusiana na wakati ambapo baada ya Nebukadneza, baada ya Shadrach, Meshach na Abednego kuwatupa kwenye tanuru iwakayo moto, na wakasababisha moto kuwa mara 7 zaidi. La kustajabisha kwa yale ambayo tumejifunza ni kwamba ilifika wakati ambapo wale ambao ni watu wa misuli, wale ambao walikuwa wako sawa, walioweza kuwatupa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto, moto uliwachoma hao, lakini Shadrach, Meshach na Abednego hawakuchomeka. Ukisoma mstari wa 24, Biblia inasema kwamba mfalme Nebukadneza akastaajabu. Alistaajabu kwa nini? Kwa sababu akiangalia kwenye moto anapata kugundua kwamba wale ambao walitupwa pale watu watatu, ni kama akiangalia ni kama hawana madhara yote, wanatembea. Na kile kilimstaajabisha zaidi ni kwamba aliona ni kama walitupa watu watatu, lakini wale ambao wanatembea pale ndani walikuwa ni watu wanne. Akaanza kujiuliza, si tulitupa watu watatu? Anauliza wenzake wale ambao nao, si tulitupa watu watatu kule ndani, itakuwaje tunaona watu wanne? Itakuwaje there are 4 people instead of 3, tulitupa watu watatu? Na ndipo basi akafika mahali akashindwa kuna nini. Na mwenyewe kwa maneno yake akasema kwamba huyo wa nne ni kama ni mwana, in fact alikuwa anasema mwana wa miungu, mwana wa Mungu. Yani alikuwa anaona ni huyu son of a god, a god, eh? Ni kama mwana wa Mungu. Niruhusu niseme hivyo nipate kuelewa. Lakini alikuwa haelewi, lakini akaona ni kama kuna mtu wa nne. Na nikawa nahisi mpaka akafika mahali akamwambia kujeni, tokeni nje. Na nikawa nahisi kuambia kwamba Mungu, ni ombi langu kwamba Mungu akatume mtu wa nne katika maisha yako, katika hali ambayo unakumbana nayo, ukapate kupata mtu wa nne. Mtu wa nne ni msaidizi, ni Roho Mtakatifu, ni Mungu ambaye yuaja katika hali zako, ili unapopitia machungu usisikie uchungu wa machungu ambayo unapitia, ili unapopitia katika shida usihisi shida ambazo unapitia, kwa sababu anakuondolea machungu, kwa sababu anakupa. Unaposikia watu wanasema the grace is sufficient, anafanya neema yake inatosha mpaka mambo yanakuwa shwari. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwako wewe ambao unapitia katika issues katika ndoa yako, wewe ambao unapitia issues katika familia yenu, wewe ambao unapitia issues katika huduma, Mungu akatume mtu wa nne, Mungu akatume mtu ambaye ni msaidizi akakusaidie, ili usisikie machungu, ili usifike mahali ukakata tamaa, ili usilemewe, bali akapate kupigania, akapate kushindania kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza nani, lakini ni ombi langu siku hii ya leo kwamba Mungu akatume yule mtu wa nne.
Mtu wa nne katika maisha yako akaje na akusaidia katika hali zote, upate ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nani nazungumzia, lakini ombi langu kwamba huyu mtu wa nne akapate kutembelea katika hali hiyo, ni upate ushindi. Anapokutembelea, jambo la kwanza ni kwamba hutasikia machungu. Jambo la pili ni kwamba naam, atafika mahali atakupa ushindi regardless of the situation, atakupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya muda ruhusu nifike pale. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na usiondoke hapa kabla usubscribe, na zaidi nikukumbushe kwamba hakikisha kwamba number one umesubscribe, yes. Number two, hakikisha kwamba pale umesemeza ambi. Kama unahitaji la maombi ama jambo lolote ambalo ungependa tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Vilevile pia chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. VMM, na ni ombi langu kwamba mtu wa nne akapate kufikia popote pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Subscribe and God bless you. Bye bye.